wanafuata nyayo zangu, wanaaminiwa. Sasa hivi nawafundisha kwamba kuna sehemu utavua shati, sehemu usivue, sababu unaharibu. Kuna sehemu ukivua shati unaharibu. Sababu sasa waliona Baba Levo akivua shati anapata makampuni na wenyewe wanavua shati popote. Sasa hii sio nzuri. Au sio bwana? Hii sio nzuri. Kuna sehemu watulie. Nimeenda Marekani nilitulia kama mligundua. Marekani ni ndoto ya vijana wengi sana wanataka kwenda Marekani. Na mimi nilienda nikachunguza ni kikwazo gani ambacho kinawakuta Watanzania wanapokuwa wanataka kwenda Marekani. Moja ilikuwa ni namna ambavyo upatikanaji wa visa hapo kwenye ubalozi wa Marekani Tanzania. Nikagundua makosa makubwa yanayofanywa na vijana wengi au watu wengi wanaosafiri kwenda nje. Cha kwanza ni namna ambavyo fomu inajazwa, yeye anakuwa hajui ni nini kimejazwa ndani ya fomu. Kwa akifika ubalozi wa Marekani anaulizwa maswali ambayo yako kwenye fomu, afu yeye anashindwa kuyajibu. Kwa hiyo inaonekana kabisa hajui anachokitaka. Lakini cha pili, pale kwenye visa, usmart. Huwezi kwenda pale umevaa tu ovyo ovyo na nini, unajikuta vitu vingi vitaweza kukunasia pale. Muonekano, lazima uende kama unaomba kazi. Ile ni nchi namba 1 duniani. Lazima uende msafi, vaa suti yako, vaa suruali yako kitambaa, vaa vizuri, vaa kanzu yako smart, nenda pale kaongee nao. Lakini cha tatu, jazba. Watanzania wengi wakifika pale, wakati wanaongea na yule kansela, mtu ambaye anakuhoji, wanakuwa na jazba. Mbona nyie hatuwaulizi hivi? Elelelele. Sasa nyie ni Tanzania, hapa ni nchi dunia ya tatu, unaenda dunia ya kwanza, maswali hayawezi kufanana. Alka chako hayawezi kufanana. Lakini cha tatu ambacho kinawanyima Watanzania wengi visa wakienda ubalozi wa Marekani, uongo. Yaani anaenda pale kuwadanganya eti. Anaenda kuwadanganya pale, anawaambia vitu vya uongo. Sasa wale ukiongea uongo, wao pale wana mitambo yao, wakiingiza tu details zote zinashuka. Cha nne ambacho ni kikubwa kinachosababisha kunakuwa na ugumu si kupata visa ubalozi wa Marekani, ambacho mimi nilikiona ni namna Watanzania wenzetu walioenda Marekani wakazamia. Wazamiaji ni wengi. Kwa hiyo ubalozi wa Marekani yani mpaka i approve kama wewe sio mzamiaji, yani inabidi iulize maswali kweli kweli. Wazamiaji ni wengi, Watanzania wanaenda kule, wakifika kule wanachoropokea huko huko, hawarudi. Kwa hiyo listi inakuwa ni ndefu ya watu waliozamia kutoka Tanzania. Kwa hiyo ubalozi unazidi kuwa makini zaidi kwenye kuhakikisha mtu anayekwenda atarudi Tanzania. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, umefika Marekani, utapataje vibali vya kufanyia kazi? Utapataje green card? Niliwaeleza zipo njia nyingi za kupata green card halali kabisa, utazifanya ukiwa hapa hapa Tanzania. Kwanza kuna kitu kinaitwa Green Card Lottery ambayo Watanzania wanatakiwa kucheza, ni bure. Hata wewe hapo kwa simu yako hiyo hiyo unaweza ukacheza Green Card Lottery kwa kufuata masharti yao ambayo wameyaweka, na ukishinda watu zaidi ya 50,000 kila mwaka wanapewa green card kwenda kukaa Marekani. Green card ni nini? Green card ni kibali cha makazi, ni kibali cha kukaa Marekani, inaitwa green card. Unaweza ukafanya ukacheza lottery ukapata, lakini unaweza ukawa unataka kwenda kuwekeza kama una hela, unasema nataka niende nikawekeze Marekani. Kiwango chako cha pesa kinaweza kikadetermine wao wakaona huyu ni mwekezaji mkubwa, tumpe kibali cha makazi au green card. Ukapata green card ya kwenda kukaa Marekani. Lakini njia zingine za kupata green card ambazo mimi nazijua, ziko njia nyingi, mimi nazijua ni kama utabahatika kuwa na mahusiano, ikitokea ukawa na mahusiano na mkapendana na mtu ambaye ni raia wa Marekani. Raia wa Marekani akikupenda, awe ni mwanamke au ni mwanaume amempenda mwanamke wa Kitanzania akakuoa ndoa, ndoa yako inakupa wewe nafasi ya kuweza kupata green card ili uweze kuishi na mume wako au na mke wako kule Marekani. Hiyo ni njia ambazo mimi nimeziona. Na ukipata green card utapata work permit, utapata social, utapata vitu vingine ambavyo vitakufanya uweze kufanya kazi Marekani. Marekani kuna kazi nyingi sana ambazo ziko open, watu wanaweza kwenda kufanya na ukapata riziki zako, na unaweza ukawa na green card na ukabakia kuwa Mtanzania. Kuwa na green card haimaanishi wewe ni raia wa Marekani. Unaweza kuwa na green card na ukafanya kazi Marekani, lakini ukawa unaweza kurudi Tanzania na ukaja kusupport Watanzania wenzako. That is. Hatukuweza kufanya interview na Roma. Kwanza tulikutana naye Roma, tulikuwa tuko kwenye mambo yetu yale ya kusukuma mikeka. Tukapiga naye story, tukapiga nini, tukala, tukanywa, tukaenjoy. Kesho yake mimi nilikuwa nasafiri kurudi, nilikuwa natoka Washington kwa sababu Roma yuko anaishi Washington DC. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoka Washington, nilikuwa narudi New York, kisha nilikuwa naenda Texas, Houston, Texas. Kwa hiyo timing nikaikosa basi, lakini all in all, inshallah mwezi wa 12 narudi tena Marekani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tutapata interview za watu wengine tofauti tofauti. Bado kuna Watanzania wako kule ambao hatujaongea nao, wakina Vanessa Mdee, wakina nani, wale madogo walikuwa na kina Ebitoke. Wako watu wengi wapo kule, wapo wale madogo walimtoroka Diamond, wakina Bajuni, H Bajuni, wako wote kule. Tutapiga nao story na nini na vitu vingine vitaendelea. Nawaletea mkaa wa kisasa unaitwa Alka Charcoal. Alka Charcoal. Alka Charcoal ni mkaa ambao unaendana na maamuzi ya dunia. Dunia this time inahitaji tunasema usafi wa mazingira, sio mazingira ya chini tu, lakini mpaka mazingira ya hali ya hewa kwa ujumla. Kumekuwa na lundo la watu wanafariki kwa sababu ya kutumia nishati ambayo sio salama, tunasema mkaa, gesi, moshi wa mkaa, moshi wa kuni unaua mamilioni ya watu. Nimeangalia kwenye tani 40 wamefariki kwa sababu ya kutumia mkaa ambao ndani yake, ndani ya moshi wake kunakuwa kuna sumu inaenda kudhuru afya ya binadamu. Sasa kwa kuonesha ukuaji, sio tu kuwa influencer, lakini ni kushiriki moja kwa moja kwenye kutengeneza, kusambaza na kupata faida, lakini pia kuokoa maisha ya Watanzania wenzangu. This time tumeingia mkataba na kampuni ambayo tunasaidiana mimi na yenyewe kutengeneza mkaa wa kisasa, ambao mkaa huu ukiuangalia kwenye box hapo utagundua namna ambavyo tumezoea kuona mkaa unapakiwa ni tofauti kidogo. Naomba utoe box hapo. Umeona bana? Utaona ni kitu tofauti. Ni tofauti kwa sababu moja, sababu ya kwanza ni kwamba packaging yake, ukiangalia packaging yake, angalia, tumezoea kuona mkaa ukiwa umepakiwa kwenye magunia, lakini this time around tunao mkaa ambao umepakiwa hivi mnavyoona. Kuna box nyingine inakuja. Leta huku mbele. Samahani kama mama. Tumezoea kuona mkaa unapakiwa kwenye magunia, mkaa umepakiwa katika mfumo ambao ni uchafu, lakini mkaa huu unao uwezo wa kuweka kwenye V8 boksi zako kadhaa na zikaondoka. Naomba hizo boksi ziletwe hapa mbele chap chap kidogo. Kwa sasa Watanzania tunataka wahame kwenye kutumia mkaa ambao una madhara makubwa sana kwenye afya zetu, kisha waje kwenye mkaa wa kisasa. Shusha hiyo hapo Faki, Faki ondoa hiyo. Watoke kwenye mkaa ambao una madhara makubwa na waje kwenye mkaa wa kisasa unaitwa Alka Charcoal, na nitawatajia sifa zilizopo kwenye huu mkaa. Kwanza, hauna cheche. Haya mambo tu unaweka cheche kwenye mkaa wa Alka Charcoal, hauna cheche hata kidogo. Lakini pili, ukiuwasha huu mkaa, tofauti yake na mkaa wa kawaida ni mara 3 mpaka 6. Masaa 3 mpaka 6 ukishawasha wenyewe unapika tu,